Uhusiano kati ya binadamu na wanyamapori siku zote umekuwa wa aina fulani hivi ya migogoro. Na ukizingatia kwamba idadi ya watu duniani inazidi kuongezeka kila uchao, vile vile uhusiano huu unazidi kukosa usawa na kuwa wa hofu zaidi. Idadi ya watu duniani kote inakaribia kufika bilioni 8 huku kukiwa na mlipuko mkubwa wa makazi ya watu na shughuli za binadamu zikivamia makazi ya wanyama kuliko wakati wowote ule. Lakini inapotokea wanadamu na wanyamapori wanashindania himaya, ni wazi kila mmoja atapata hasara, ingawa mnyama ndiye wa kuzidiwa kete. Kwa kiasi kikubwa wanyama kama tembo, mamba, kiboko na simba wanatajwa kuwa mahasimu wakubwa katika migogoro huu na hata wamesababisha vifo vya binadamu. Katika mjadala juu ya namna bora za kupunguza migogoro baina ya binadamu na wanyamapori jijini Mwanza Disemba mwaka jana, shirika la habari la Xinhua lilimnukuu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda akisema kuwa wananchi 39 wameuawa na wengine 37 kujeruhiwa na wanyamapori katika kipindi cha Julai 2017 na Julai 2018. Aidha, 96 wameuawa na wengine zaidi ya 90 kujeruhiwa na wanyamapori katika kipindi cha Julai 2018 hadi Julai 2019, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 50 tofauti na mwaka uliotangulia. Kujua zaidi juu ya migogoro hii, nimemtafuta Dr. Flora Magige, mtaalamu wa zoolojia na viumbe pori kutoka idara ya zoolojia na viumbe pori Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo anatanabaisha zaidi juu ya sababu za migogoro hii.
Kitu kinachosababisha migogoro kati ya binadamu na wanyamapori ni ule ukaribu uliopo na mwingiliano uliopo. Wanyama hawana mipaka, hilo tunalijua. Wanyama wanavuka maeneo yao, wanakuja kwenye maeneo ambapo wanakaa binadamu. Na kwa nini wanakuja kwenye maeneo ambapo wanakaa binadamu? Wanakuja maeneo ambapo wanakaa binadamu ni kwa sababu katika kutafuta malisho, katika kutafuta maji, na pia katika kutafuta sehemu. Unajua wanyama pia wanahitaji wapate sehemu kama vivuli. Kwa hiyo kimsingi vitu ambavyo vinasababisha wanyama wavuke kutoka kwenye maeneo kuja kwenye maeneo ya binadamu ni pamoja na hayo. Na kwa nini wanasogea katika maeneo ya binadamu? Ni kwa sababu pia binadamu nao wako katika mazingira ambayo hayana mipaka na maeneo ambayo wanakaa binadamu. Kwa hiyo mnyama anavuka kutoka kwenye eneo lake anakuja kwenye eneo ambalo linakaa binadamu. Lakini pia ongezeko la watu limesababisha maeneo yanaendelea kuwa yanavamiwa. Binadamu amevamia mpaka maeneo ambayo yamehifadhiwa. Lakini pia na yeye binadamu ni katika kutafuta mahitaji.
Katika kipindi cha mwaka 2017-2018, zaidi ya hekta 637 za mazao zimeharibiwa na wanyamapori, huku hekta zingine zaidi ya 13,644 za mazao zikiharibiwa kwa mwaka uliofuata wa 2018-2019. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa sambamba na ongezeko la watu duniani, upi mwarobaini wa ugomvi huu? Huyu hapa tena Dr. Magige.
Mara nyingi ni kuwa na mpangilio mzuri ambao utatenga makao ya wanyama na ambao utatenga makazi ya binadamu. Lakini pia huwa kuna eneo linatengwa, tunaita buffer zone. Ile eneo ni kama linapunguza ule mwingiliano wa karibu zaidi kati ya wanyama na binadamu. Kwa hiyo hizo buffer zone zikiimarishwa kidogo patakuwa na mwingiliano ambao unaweza ukawa umepungua. Lakini pia wanyama wajifunze, binadamu I mean, not wanyama, lakini binadamu wanatakiwa wapate elimu ya kuwawezesha jinsi gani wanaweza wakaishi kwa amani na hawa wanyama. Si wanyama wote ni wakali, ingawa kuna baadhi ambao ni wakali, wanatakiwa pia binadamu wajue jinsi gani wanaweza kuepukana na wanyama wakali. Lakini pia sisi binadamu ndio tunachangia kwa kulima vyakula karibu karibu na maeneo ambayo hawa wanyama wanapatikana.
Hata hivyo, mwezi Disemba mwaka jana, katika ufunguzi wa mkutano wa 12 wa wanasayansi kutoka nchi 16 duniani, Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla alishauri taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI kufanya utafiti ili kubaini nini sababu ya ongezeko la migogoro ya aina hii baina ya wanyamapori na binadamu. Upande wao TAWIRI wanasema tayari wameshabaini uwepo wa migogoro hii na tayari wameanza kuchukua hatua ikiwemo kujenga uzio wa miti katika mto Ruvu ili kuwazuia mamba kufika katika makazi ya watu sambamba na kuwadhibiti simba na tembo kwa kupata uzoefu kutoka nchi kama vile India ambako hakuna matukio kama haya kwa wingi. Katika kutambua umuhimu wa sekta ya wanyamapori na mazingira, Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira Tanzania JET wakishirikiana na shirika la maendeleo ya kimataifa la nchini Marekani USAID chini ya mradi wa Protect, wao wameamua kuwashirikisha wanahabari katika hili. Lakini kwa nini ni waandishi wa habari?
John Chikomo ni mkurugenzi mtendaji wa chama hicho.
Tumegundua kwa uzoefu ambao tunao katika kutekeleza masuala mazima ya kuhifadhi na kutunza rasilimali ya ardhi, rasilimali ya wanyamapori, rasilimali ya misitu, waandishi wa habari wana nafasi kubwa sana. Huko nyuma lilionekana hilo, lakini hata sasa hivi wakati tumeanza huu mradi na wenzetu wa USAID Protect, imeonekana kwamba waandishi wana nafasi kubwa ya kuweza kuhabarisha umma, lakini si umma tu, hata watunga sera mbalimbali, wananchi ambao wanakaa kwenye maeneo yale ambayo tunayafanyia kazi. Tunazungumzia masuala ya makorido, tunazungumzia masuala ya uhifadhi katika maeneo jirani na vijiji ambako wanyamapori wanapatikana. Waandishi watapoandika, waandishi watapotoa picha za video, waandishi watapotoa picha zingine magazetini, itaupa umma wa Watanzania uelewa mkubwa kwenye swala zima la nini wajibu wao katika kuhifadhi na kutunza wanyamapori wetu.
Katika juhudi hizo hizo za kupunguza migogoro baina ya wanyamapori na wanadamu, mwaka 2016 Northern Tanzania Rangelands Initiative wakishirikiana na USAID walichapisha mwongozo wa kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori, ambapo walionyesha mbinu kadhaa pamoja na ufanisi wake katika kuzuia tembo wasivamie makazi na mashamba ya wananchi katika hifadhi za wanyamapori za Burunge, Enduimet na Randilen. Kama inavyoonekana, matumizi ya flash flash yamefanikiwa kwa 100% kuwazuia tembo wasiingilie makazi au mazao ya wanadamu. Sambamba na flash flash, matumizi ya tochi na baruti za pilipili yamefanikiwa kwa 78% kulingana na utafiti wao. Katika kuondoa mgogoro huu mkubwa baina ya wanadamu na wanyamapori, juhudi za pamoja kati ya wananchi, watunga sera, wanasiasa na wasomi katika kutafuta namna bora za kupata suluhu. Wanyamapori ni hazina ambayo kwa Tanzania imekuwa ikileta watalii wengi wanaoingizia nchi kipato. Hivyo ni bora mapendekezo haya ya wataalamu yazingatiwe ili urithi huu wa dunia uendelee kuwa chachu ya uchumi na mazingira. Mimi ni Venance Majula.